TMC Production.
Chonde chonde sasa. Hapo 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 hapo.
Bwana harusi, bwana harusi, MC Mapinga. Wewe kijana mtanashati, wanachama oye!
Nangu
Wapi nuru ya Mapinga? Wapi nuru ya Mapinga jamani? Twende chini sasa. Twende chini. Chini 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 tu kiasi. Aha. Pesa basi. Atakayecheza vizuri nitampa zawadi bila shaka. Ukicheza vizuri nitakupa zawadi. Zawadi ni chochote, hata mkono ni zawadi. Mikahunda, kuwa standby kabla ya harusi utatengeneza uwanja. Mikahunda ka standby, wakitoka Waduruma nimlete Mikahunda nisimlete? Namtaka hamumtaki? Wapi nguvu ya Mikahunda jamani? Ehehe. Ehehe. Wewe.
Alikwe Jesu. Mana nalo hatsusi were khazana mbira ni kilo kala. Haya shatenga zaru sini kimambira ache kana sinda mo muslamuza. Ala ndambira mwenye mala ni mwana wangu alikwe Jesu. Haya ni maono hitimira fukivoya fukiabza mavoyo harusi panalikwe. Baba machacha sena na malemo ne mkaza mwanangu kwanza beninzo sawa. Haya haya MC ndo ale utugu ha. Ndau ya baadaye sena. Asante sana.
Wewe wapi makamerameni jamani? Wewe. Wewe. Haya. Wakimaliza dakika moja unaweza ingia nao ili angalau kuwapatia psych na vibe kiasi eh? Wewe ukijisikia kuwapatia vibe sasa ingia uwanjani sasa. Mama Lucy na uwanjani. Wewe. Wapi Angelusi? Wapi nuru ya Angelusi? Aha. Wataki.
Mkwe wako, asante sana dadi. Ehe. Ehe. Wapi mama Kahunda coach? Elizabeth Kahunda. Wapi Elizabeth Kahunda? Nimeambiwa nikuite Mama Elizabeth Kahunda. Waitwa ndani uwanjani. Waitwa mama. Hayo wanawakaribisha. Hiyo ni familia ya biharusi wanakukaribisha MC Mapinga. Wamekubali kwamba ukachukue walao uende nalo. Ndio unaona wamama wamejitokeza, wanasema we have it. Haya, bwana harusi na msimamizi wasimame wasisimame? Waje sasa, waje sasa tuwaone bwana harusi na bestman wako. Njoni mkubali, njoni mkubali sasa. Watasindikizwa na Mikahunda. Wageni wenu wakaribisheni, waambieni sasa wale watu. Haya, haya. Na mimi jameni, nataka kucheza naye. Mimi pia natafuta kucheza naye jameni. Nani yule atakuja kucheza na mimi? Nani atakuja? Asanteni sana. Asanteni. Na asante. Shika shika. Shika shika.
Angalia, usongee kando na mimi tafadhali. Sitaki mtu awe kando yangu tafadhali yani. Na nyuma pia sitaki.
Aha, twende sasa. Wapi nduru ya bibi harusi jameni? Wapi nduru ya bibi harusi? We have not. Jimwage mwage, jiachilie mtoto wa kike. Wewe.
Kidogo mami
Ni kweli inapendeza jamani. Ni urembo si urembo? Ni urembo si urembo? Ni urembo si urembo? Alafu na wasimamizi nao wameweza, eh? Na mashangazi nao na madada je? Wewe.
Bado. Wanigonga mama. Huo mkono, huo mkono. Venye wacheza cheza wanigonga.
Alafu
Wanisikia utoke. Nitakugonga. Toka
kipenzi amepatikana hajapatikana?
Uko
Ati hapana bwana. Yuko wapi?
Nani mwenye hana viatu? Hana viatu kizito. Hana kizito.
Shambani tu. Wewe.
Asifiwe. Nawasalimu nyote mliofika katika jina la Yesu. Ninasema wageni nyote karibuni. Naamini kila mmoja mahali alipo yuko sawa, tumbo liko sawa, naona sina lawama. Kwa hivyo jisikieni kuwa huru kabisa, mjisikie kuwa nyumbani, ili tukaweze kuendeleza programu iliyosalia kwa amani. Na kama kuna yeyote ambaye amebanwa, kuna sehemu kule nyuma, unaondoka pole pole, unaenda kujisaidia na urudi mahali ulipokuwa. Nafasi iliyobakia sasa ni ile nzuri. Ninaomba kila mmoja akae na utulivu, ukaweze kushuhudia, uandike noti zako vizuri, ili unapoondoka mahali hapa ujue nawe utaanzia wapi. Sitakuwa mwingi wa maneno, na ninasema Mungu awabariki.
Ni nani niambia, lakini namchekesha za picha. Kama atakubali jioni, kesho tutakuwa pamoja. Na akiwa mgumu basi.
Haya. Baba Joseph anasema Mapinga amempokonya bibi. Kwa hivyo leo anaondoka naye na bwana atamshika mkono mwenyewe, wakicheza pole pole. Sawa sawa kabisa baba.
Vipi mnafanya pamoja?
Vinafaa hebu kavifaa mjemejere bayate.
Hapo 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 hapo, wapi Marita? Segede, segede. Ah, harusi, harusi tunayo. Lydia naye Charo wamependeza. Sote mlole urembo, jeri vinafaa, vinafaa vino, kweli wapendeza, kweli wamependeza, hatuna la usemi, zetu sisi ni shangwe, tumefurahi kwa Mola twaombea maisha mazuri.
Vinafaa hebu kavifaa mjemejere bayate.
Hali kadhalika.
Asante sana, mregesheni bibi harusi, mregesheni sasa.
Kwa nafasi hii ya kusema karibuni nyote wale walioacha kazi zao kwa sababu ya sherehe hii, nawaambia karibuni sana. Mtanisamehe kidogo, nimechelewa, hata sikuenda kuvaa, na ile ni sababu ya ile furaha. Ile zawadi mahali iko kule nyumbani, mwepesi naenda akachukue na ilete hapa, ili wakati wa kutoa zawadi na mimi nitoe. Nataka kusema kitu kimoja tu. Ile furaha niliyo nayo mimi ni furaha ya mchumba wangu, bibi yangu kupokonywa na bwana mwingine ambaye yuko hapa.
La furaha ni kwamba huyo aliye anamchukua Lydia anaitwa Charo kama mimi, jambo ambalo ni kwamba tumepokezana tu, lakini nataka kusema, maana mimi sitakuwa mwenye kuzungumza sana, maana mtoto huyo ama msichana huyo ana wazazi wake wote wako hapa. Mimi changu ni kupongeza na kushukuru kabisa walivyofanya mpaka wamekusanya umati huu, hilo ni la kupongezwa. Sasa mimi nitakuwa shahidi wa harusi iliyo ni ya mjukuu wangu ninayempenda, niliyempeleka college na college nyingine mpaka leo. Nataka kuambia kwamba yeye ni fundi, anaweza kutengeneza mfereji, ambapo hiyo kazi sana ni ya wanaume, lakini Lydia anaiweza. Nataka kukwambia wewe Charo, maana sitachukua nafasi nyingine ya kuzungumza wala kukwambia. Umepata chombo ambacho kiko kamili kabisa. Ikiwa ni decoration, ndio kozi yake ya kwanza aliyochukua. Ikiwa ni mambo ya plumber, hiyo yuko mpaka dakika hiyo uone hakika. Ikiwa hutashukuru ama hutakuwa na furaha na mtu aliye ameiva, amekamilika kwa kila jambo, wengine hawatapata kama wewe. Lakini ni baraka kwako na kuombea vizuri ulivyompenda na kumtunza, utamtunza mpaka akasahau mahali alipokuwa ametoka na ametengezewa na Joseph Charo. Kwa nini wewe usiweze kukamilisha hiyo kazi, ndugu yangu? Nakupenda kwanza wewe na nakuombea wewe pamoja na kipenzi chako. Huyo ni msaidizi wako. Basi siku zote msaidizi huwa hapa ubavuni, hawezi kuwa huko nyuma. Yeye si bodyguard, yeye ni msaidizi. Wewe ndio bodyguard wake. Lakini hayo wazazi watazungumza. Mimi naenda kugutaguta tu. Enye maha manda kwambiri hawezi maha na machero reha gari haha ahalwe Lydia na vitu vya kwakwe na atu akwakwe mudze mtungana hata nisiho kudza kuko mino za kupa na roho safi.
Vigelegele na shangwe. Wapi shangwe na vigelegele? Oh, inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Oh, inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza. Angalia Mungu vile ametenda makuu siku ya leo. Oh, inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Kwa Yesu inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inapendeza kwa Yesu, inapendeza sana. Inua, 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 Yesu. Inapendeza. Zolole, vinapendeza. Zolole, zolole, vinapendeza. Vinapendeza. Zolole, zolole, vinapendeza. Zolole, vinapendeza. Zolole, zolole, vinapendeza. Zolole, kwa Yesu, zolole, vinapendeza. Zolole, vinapendeza. Kwa Yesu, zolole, vinapendeza. Haya, chezea Yesu, maana vinapendeza siku ya leo. Haya, shangilia Yesu. Hebu cheza mziki mzuri wa Yesu jamani. Hebu simama tu kwa miguu. Hebu chini chini chini. Chini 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 chini. Ah, chini. Oh, chini chini chini. Chini chini chini.
Wapi shangwe na vigelegele?
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kulisikia neno la Mungu. Jambo la kwanza na furaha, furaha kabisa, kwa sababu kesho nitakuwa nimepata mkaza mwana. Kwa hivyo na furaha ndani ya moyo wangu ya kwamba kesho boma langu litakuwa limeongezeka. Nakusihi ukafunge macho niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu taka nikushukuru Bwana kwa ajili ya masaa na wakati. Mara Bwana ulijua ya kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya wapendwa hawa. Mungu wa mbinguni, ninakuomba ukashuke ili ya kwamba ukatende jambo jipya maishani mwetu, na muleta mwanao mtumishi wako ambaye Bwana umemtayarisha mchana wa leo kwa neno la ushauri kwa ajili ya wapendwa. Ninakuomba Bwana ukamtie nguvu, mupe kibali machoni pako hata na machoni kwa wanadamu. Napoenda kusimama, wacha asionekane jinsi alivyo, lakini Bwana ukaonekane wewe ndani ya maisha yake. Hata neno linapoenda kutoka, wacha Mungu likatusaidie katika safari ya imani, maana hakika unatupenda. Pokea enzi, pokea heshima, maana Bwana ndivyo utakavyotenda na kutimiza, maana ni mapenzi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu aliye Bwana wetu, tumeomba na kuamini.
Yo, Baba, leo umalize kabisa na wale wote, alafu kesho mpaka jioni. Bwana asifiwe. Basi nimesimama tu kwa neno la ushauri kwa hawa wanandoa ambao msichana huyu ambaye anatoka katika mji huu pamoja na mvulana tuko nao pale kanisani. Jambo la kwanza nataka nishukuru sana hii familia ya ambayo tumefika hapa kwenye boma. Pia namuona mzee Mkare, yeye ni rafiki yangu. Wamama nyote, familia yote, mbarikiwe sana. Kitu ambacho nataka ninene juu ya wanandoa, Biblia inasema apataye mke amepata chombo kizuri. Mke ni kitu kizuri sana ambacho mwanadamu ama mwanaume anapewa na Mungu, na ni lazima ukitunze, maana kimetoka kwao kinakuja kwenu. Sasa Kigiriama, shida ni haha matunzireni, haha matunzireni, haha ndio waliona shida. Lakini mke ameumbwa kuwa kitu chema kwa mwanamume. Ili mwanamume akamilike, anahitaji apate mkewe. Mwanamume anakamilika akipata mtu ambaye anaweza kumsaidia. Mwanamke ameumbwa kama msaidizi aje akamilishe pale ambapo mwanamume hajapakamilisha. Kwa hivyo ni kitu chema sana, ni kitu cha kuheshimika. Sasa shida ni haha mafugireni haha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ama zawadi Ambayo Mungu huitoa. Mtu aliye na kibali amepata heshima. Mtu aliye na kibali hukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa shida ni hii, unapomuoa na usiposimama na kumkubali kama chombo chema, mtunze mkeo, maana huyu ndiye anaweza kukufanya uendelee ama usiendelee katika maisha ya baraka. Na wanaume wengi hawajarogwa, ni sawa, maana tumewadharau wake zetu, tumewaona hawana maana. Lakini Biblia inasemaje? Apataye mke amepata chombo chema, tena amepata kibali kwa Bwana. Lolote atakalolifanya litafanikiwa. Hebu mguse mwenzako, nyinyi wanaume, namna gani wewe, mambo yako yako sawa ama yanaenda kombokombo? Sumuguse. Yakiwa yanaenda kombokombo, rudi kwa mkeo, kamwambie mke wangu nisamee, niombee. Bano kuvoyerwa ni muchobe ukala oh mulume bozuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa mkeo, kaombe msamaha. Wewe kibali kiendelee kurudi. Neno la Mungu halitabadilika hili. Haleluya. Apataye mke amepata chombo chema, naye anapata kibali kwa Bwana. Sasa unataka kibali ukipate bila hicho chombo chema, huna haja nacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Mapinga, ukiheshimu mkeo, nataka nikwambie leo, wewe unaweza kuwa unafanya kazi, sijajua unafanya wapi, lakini baada ya muda, baada ya ndoa hii, utaongezwa cheo na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini akiwa analia kule nyumbani, kibali utakipata wapi? Yunamba mimi tabakale siariwe ni mulume yuyu kama rilole rilume rino mibatso herepaka na kutenda, yani yunakutenda kutenda Kigiriama ni kutenda mba. Bwana Yesu asifiwe. Kukukuga ni sawa. Yani ni akali ufikira wakati ambao hata akikukosa anaweza kukutafuta na simu akakuuliza umefika wapi, mume wangu uko wapi, unakuja saa ngapi? Lakini anchine kamuzwa aliko Yesu. Yani hata ukikawia ndio ana raha, maana unakawia kawia kuja, lakini ukija ni simba kwenye hilo boma. Haleluya! Kibali kitaondolewa, utatafuta utapata, maana kuna mtu analia. Mwambie mwenzako rudi nyuma. Mapinga, heshimu ndoa yako. Na mimi ni mkali sana, wanijua vizuri. Ukija hapo na kesi ya wewe na mke, jambo la kwanza tutaangalia maandiko vizuri, wanajua hao. Na ukiwa nimeona ni mkosa, kwamba piga magoti hapa umuombe msamaha. Nisamehe mchango, silo iragere ndio iragere. Alafu nakwambia ombewa, unawekelewa mikono, ukitoka unaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Richa kalume kalume. Ngambire mulume ya mulume mwalume kutanani richa ni kalume kalume buli. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa ni watoto wako, Mapinga na mkewe.
Nawaweka mikononi mwako ewe Mwenyezi Mungu. Naomba kupitia kwa ndoa hii na harusi hii ikalete jambo jipya katika maishani mwao, jambo la baraka, jambo la kuendelea, jambo ambalo litawafanya Mungu wapate kibali machoni pako na machoni kwa wanadamu. Mbariki mama, naomba baraka kwa ajili ya familia hii ya mzee huyu hapa ambao miguu yangu na miguu yetu inakanyaga. Baada ya harusi hii natabiri ya kwamba kuna jambo jipya litafanyika tena lio zuri, maana wameikubali. Natangaza baraka pia kwa kamati zote kwa sababu ya kumkumbatia mpendwa wao. Natangaza baraka kwa ajili ya kanisa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kabariki Bwana, kila jambo likatendeke kwa wema. Na kushukuru Bwana kwa sababu unaenda kutenda hivyo na jina lako litabarikiwa. Katika jina la Yesu tumeomba.
Hapa. Haya. Flag officers wa kaunti ya Kilifi mpo? Emily Jira na wenzako kina Steve mko wapi lakini jameni? Twende sasa.
Nilipokulea mwanangu ulilelewa, leo ushapata wako mwanangu waondoka.
Ehe. Nilipokulea mwanangu. Ehe. Mwanangu kaondoka.
Nasema nilipokulea
Yule mwana aliyelelewa yuko wapi?
leo ushapata
Nataka tumuone. Kama ulilelewa vizuri njoo. Na mwanangu lilele. Ni vile tu mchungaji uko hapa, lakini leo ningevunja ushuhuda. Wewe. Halo.
Boga ulilolipenda mwanangu lipende na ua lake.
Aha.
Bwana uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake. Lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazazi wake. Boga ulilolipenda mwanangu penda na ua lake.
Wewe.
Mtu uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake. Lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazee wake.
Lelele. Dada.
Umepata
Aha.
maisha yako. Mama kampende mume wako, dada kampe mapenzi yako.
Haya, mregesheni, mregesheni Lydia. Mregesheni sasa. Nataka tumpe baraka. Mregesheni sasa. Twende naye tu. Aha. Sikiza, sikiza mdundiko sasa. Sikiza mdundiko sasa. Sikiza mdundiko sasa. Aha. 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 Wewe.
Hayo yote ni maisha mwanangu, na wewe kajitahidi, yasije kufadhaisha mwanangu, ukichekwa una bidii, furahie kisokwisha, mke wako mzidishe.
Mwanangu lilele. Asante sana.
Rasmi kwa manake. Lakini mamba sikiro kali kila kitu. Na mkulu wangu haha na malelele mairi mahahu beni pache mimi nifunge ukurasa birengerende mzima.
Kwa shughuli za kwangu were sitarajia ukala kuna shughuli. Alale rero hii ni zambani mihereza za mwana mukulu ambayo yambo ze mwana ni mvaha wangu wakure. Alakini ni zambani ndaimani hase alakini hamwenga na kuhasa kirao kidzichovalanza kusikipatire. Kwa hivyo ninda ndanena kidogo chenye Na mtsedzangu aungarare sababu koma kofia gahala simanya mtsedzangu ni haya. Mwanangu na mayala mtsedzangu simanya. Nigago ndapewa kaya madzina ndahasa kidogo nikuhise mwenye kwa sababu ndiwoze vala kaunda mino kaunda simu. Ukinipigira simu ukamba shangazi ngwakuza kwa shughuli hizo lakini tarisa harusi ya kwangu. Nindahangira Jumatatu ala juzi uke akala kuhali kusikira ino na homa kudzire na ukinelezera. Kwa visho na muvera na harusira kwako musedzangu aungarani kamuna tototo. Musedzao ni mimi asidza akakwambira ukala shangazi miwaramadza ni mukongo akamba na maladze kwangu ukamukahaza ni mimi na halwa kure sana kisha kuikui ala ndiko niriko maana za kuzora zhoma hangu nize bena polana ko zhoma tekila lo tsizupata bu. Ala namba ni mwana wa muvaho wangu na nindanza ashazima marigisa la nanza mimi anani hapa mshere kwa kana ndi mirembo la mbere ndo baba yakita. Kwa hivyo mwanangu museza nguyu mwahenzana na mkahenzana isho murisho mwahenzana be mtu kwahenzana vi. Mulume kaka lana ngira mudzini mwanangu beona mulola gonyone kama tsohotsi. Aje hata haho anautwazo ugwirira kumanya anahenzo muhokero watona lola hotsi. Kuna kavuri ana kasidi be mwanangu nakuisha na kuna kavuri ana mtu atokona mtu unaseka mwanangu uwe kwa sababu ya moyo mudzo. Siko na mbaya mimi. Kwa hivyo ninakuhasa mwanangu. Mukapata na mulume otototo mulume akikala zangira muzina uzona zambola kazini unalola kicho kilicho ni kidzo cha kupendeza mulume. Kwa vizho gurengira iyo baba yoanda marigiza na mama yonika kwa chache na mfisho.
Beri magesa ko kuhasa na viwanja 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 viwanja. Si mjeni kwangu, si mjeni kwakwe mimi, lakini ona naye mahuna na msana na kabla taka zambo zayo mali were na mmanyi ile lakini ona hatwana nifitsa alakisha kizana mbira mwenye kama mtu sio kukala ni mfitse yuko. Nashukuru mimi rangu nikumo voyera salamu kakale kwenu tototo ushirikiano musibi mina mwenga na mbimina nyosi mkakale tototo muishi tototo mndekala zakoserwa kuna mama wa kanisa na baba wa kanisa munanzana nao bemuambe munenda pahani wahani vikiashindao tamo kanisa no mnani baba na baba nani mafika kala mkasumrira una susimnazo mimi sina manji ela namba jambo la ujeri na fasaha na upendo ni kukala ni tototo mtu kasagurwa msena kambaseka na yuyu kila mtu anadzisagura mwenye msena mwenye yuyu ni mbaya ama yuyu ni muzo ni birane naye wala mulume wake kwamba huyo hugurane na usienzi yao kwa sababu 1 2 3 viriche maana kumanya zaunani uwe na ukiamba una gura mtu fulani ale mtu fulani mimi ha simona na ngirambizo kala to brena yo uwe na we viriche ala kabla kuviricha kwanza vichunguze hatomanye benu za mwesi burene kwano ela kala za mimi karena kwa vile sina basi sina lulimi lwa kwambona kwambira tototo tani kwa tototo margizane mimanyiza kwambira rangu ringi namba rohenza ni weleze ni kwamba kwambira mwana ndoa kufikira machero ndamba mwiri ni mumenga maneno ala samba kila mfana wakwe dadu sosho namba mnabisanywa machero mkale kitu mwenga lakini kila mtu anamiriwe kwa visho mimi ndakala sina manji navuya salama salamini zasikira ngine manamba haze gari ha kupangu ndatuiwa simba hazamba haze gari ha za Light of God kama manya ko Light of God mimi nikalahara kwa karibu na God wani ndatuiwa Kala sina tuwiwa nzeloka kongojo kangu kahonda bai nikipaki nikalazala mwanangu andazuliwe bukanda halwa. Haya gagungago kale salama mukavumirirane dunia mohoi. Dunia mohoi maana siku zizitoa vilalu kwa manya hiyo. Muharu mwenga kwa mwenga. Kumanya yuno nde mzima kumeni mkongo sinde mwana kasurualini na pakiti ya mugo ka mfukoni. Ni maisha naga nakira kwenda kuiza mageni na jala memory mbuboto. Ni suruale na shera kukuza vivi rinda na yumba. Kukukua lakini ni suruale. Ndore zikafindurwa mwanzele zizo wakati huo. Ukitizo haja boza unaudhika vivi. Vino ni muharo suruale kevo lonokanda. Sasa sini ni haha nyuma. Wa ha. Izagurwa. Kwenda iyanda kwenda yo mara ndefu yo suruale kufika malindi za dagana mara gana mwe. Akiona inavuka na tandola magu maana masowera. Kwa vizuri malambe maisha ni makali lakini maisha gatsunzwa ni nini wenye enye nyumba. Mugambaga uhuna gatsunza ndagatsunza kwa mna mala mafanikio. Mino sina manji machero na zani kupe mcheo birengira mino ni hakwe. Sinda ino sawa sawa nyosini kamare nyosi. Hai.
Mwanangu, mwanangu Lydia,
Sauti tafadhali.
unenda udzahenda mudzio, udzahenda mudzio mwanangu, kufikira machero ndakala kwako na mudzi wa kwako. Wendako kuna kigema kingine mwanangu, haho dzihombola naho kigema kingine. Mwanangu ukifika kuko nahenza uheshimu kila mut'u, mbomu kwa mutite makale rafiki, uhenze bizhalazo alumezo azhere hata wifizo pia na hawezo, maana ao ndo atseshao ho mudzini henu, hata majirani pia nao ao na wakalunda atsekere. Mwanangu sikuzhare mujeuri na sikuzhare ukala onde mona be ukale yenu na sikura naye sikuzhara na roho hiyo kamare. We mwanangu nakumanya sana, nahenza wende kuko kakale na rafiki ya kila mut'u. Mlume anangira anakika hana ana agura kakoba uko mtu umhokere, usimudumurire kwa sababu adzachelewa hat'u hohosi. Muziki taratibu. Vikara mwanangu nakuvoya wende salama, kisha ukumbukire kala kuna azhazi ehu nyuma. Si mimi haki yangu, una babayo na sikusikire rino na rino hata haho dzifikira na kuhenza ala wapata muhenzi zaidi. Nakuvoya ukakere tototo mtsedzangu mwanangu tiye vizho rizhokala nikimutsunza mimi nazho uwe ukamutsunze hata kala garigo hamwenga k'aja kudundana ni mukeresi ninwi at'u airi mugabambanye mwenye nyumbani si mukale mudzakosana be hata majirani mamanye kala mudzakosana ni aibu. Zoni pasta naye akanena vizho, babayo naye adzanena vizho. Mino hata kala ridzire ni tite ndaradima kala si tite ndamba hindeni kuryahu, maana yuyu simuzhala haki yangu bule, maana kala namuzhala haki yangu akala ni Farida Lydia Riziki ala anangwa ni Lydia wa Justus na siku angwa ni babaye, ni babaye nasikira. Vikara navoya uzima wa kwenu ninwi at'u airi hata ho mudzini nyosini na majirani osini. Rangu ni riro namuvoyera salama mukaishi tototo.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu, naondoka leo, naondoka leo. Mama leo umepata wako, mama kaze maisha yako, mama kawatunze wakwe zako, mama kampende mume wako. Bonga ulilolipenda mwanangu, penda na ua lake. Mtu uliyempenda mwanangu, pende na ndugu zake. Lolote likikushinda mwanangu, ende kwa wazee wake. Mama leo umepata wako, dada yaanze maisha yako, mama kampende mume wako.
Haya, Mr. Mlewa, Mr. Mlewa njoo. Njoo na huo wimbo babangu. Baba mkwe aliyenipatia bibi mwaka 1998.
Mimi mama ya bibi harusi ni ndugu yangu. Mama ya bibi harusi ni Wacharo wa Ndiro, mimi ni Wakatana wa Ndiro. Kwa hivyo huyu ni mtoto wangu, na ningetaka kuzungumza machache kwa bibi harusi na bwana harusi. Ningewaomba kwa dakika moja msimame, hebu niwaone vizuri, basi nianze kuzungumza. Tumemlea vyema, ndio ukapendezwa, ikawa siri mpaka mkaamua mje mtuambie. Sijui uchumba huo ulichukua muda gani, wenyewe mnajua. Kama mlipendana wakati si hatujui, na mkakaa muda huo wote mpaka mwishoni mnasema mnataka kuoana. Hatutaki tetesi baada ya kuoana. Nataka niseme kuwa wakati mkichumbiana mlikubaliana kabisa, si maisha, si mienendo, si mavazi, si usemi na kila kitu. Ndiposa mkaanza uchumba. Watu wa kanisa nao wakazungumza yao, wakachunguza yao mpaka wakaridhika, hawa ni tuwaoze wafunge ndoa. Sasa ahadi hiyo tusingetaka ibadilike. Tusingetaka mtoto wetu, binti yetu, baadaye aje atuletee maneno kulikuwa kunaanza kunaenda. Hatuendi namna hiyo. Tunataka utakapokuja hapa kwa boma, umekuja kutusalimia, umekubaliana na bwanako, wacha nikasalimie wazazi, uje tuzungumze, tukufanyie ugeni, ela uko peke yako ama uko na bwanako. Hiyo ndio tunataka, kwa sababu mapenzi hayo mlianza wenyewe na mkakubaliana mpaka leo tunafunga hii harusi. Kwa hivyo tunataka hiyo heshima iendelee. Ukiangalia umati ambao tuko nao hapa, si wengi wameolewa, wameshindwa kukaa kwa bwana zao. Hiyo sizungumzi kwa woga. Hau umati ulioona wale waliokula wakaenda wote wale, wengi hawajaolewa ama waliolewa na wakarudi, wameshindwa na maisha ya ndoa. Usiwafate wao ama kuwa mfano kama hao. Ndoa ni ya maisha, mpaka mmoja wenu atakapoondoka ndio mambo mengine yanaanza sasa. Kwa hivyo ahadi hiyo uliyoiweka, endelea na hiyo. Changamoto haziachi. Changamoto haziachi, lakini changamoto umepewa njia ya kuzishughulikia hapa. Uko na wazazi wako, uko na watu wa kanisa, hata kabla huja kuja huku.
Wakati mtakapoleta shida huku, tumefanya hiki, hatukuelewana, cha kwanza tutauliza baba zenu huko nyumbani wanajua na walifanya nini? Pili, kanisa inajua na ilifanya nini? Si rahisi hizo sehemu mbili kupeleka matatizo yenu ya nyumba na yashindwe kutatuliwa. Lakini usije hapa na hujaona hao watu wote na unaingia na kelele huku na huku, tutakuregesha huko huko. Kamuone baba vya mama vya, kamuone mzee wa kanisa nini na nini. Watakaposhindwa wao kwanza watatuambia tumekuwa na shida na hawa maharusi wenu wa juzi juzi, saa hii wametushinda. Tuambia haya, njoni nyumbani sasa. Naona tumeelewana vizuri sana hapo. Muche si bumbumbu bule kupiga kuno na kuno. Ulimpenda, hata akikosea bado umpende. Kwa maana kanisani tunasema akileta shida yote kama ni makosa ni shetani ameingia. Ambavyo muko kanisani muko na njia za kufukuza ule shetani na muelewane muendelee. Mara nyingi ukija hapa na unasema bibi yangu amenifanya hiki na hiki, sisi kwetu sasa tunachukua huo ni udhaifu hasa kwako wewe mkwe wangu. Kwa maana umekuja umesema umempenda, umempenda kwa kila hali, ni uwe sasa umevumbua njia ambazo utashughulika na yeye hata wakati kuna shida. Kwa hivyo hatutizamii wewe uje hapa kwa shida, ni uje umekuja kutusalimia, mtuletea wajukuu tuje tuwaone, vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii ni safari ambayo umesema utaisafiri. Sisi tunakuombea. Tunataka muishi vizuri, muendeleeni kuheshimiana, heshimuni wazazi wetu na hata sisi nasi mtuheshimu. Mnaacha mama ambaye naye bado anashughulika huku na huku na babake. Mtakapopata tatu huko, kuleni mbili, moja tuleteeni. Mkikaranga yale mahamuri mengi yale, semeni haya manne, wacha yaende kwao. Tutashukuru sisi. Hatuwezi kutafuta zaidi ya hapo, kwa sababu hamwezi kutukumbuka kabla nyinyi hamjatosheka. Toshekeni kwanza. Mkishamaliza kutosheka, sema hii mpelekee mjomba fulani, hii mpelekee babu, na sisi tutaendelea kuwaombea. Lakini ulimwengu wa siku hizi changamoto ni nyingi. Changamoto kwa binti, changamoto kwa huyo mkwe. Binti ataona wanaume wazuri zaidi kushinda wewe. Sijasema wewe ni mzuri kushinda wanaume wote. Ataona wanaume, lakini sasa ameamua baada ya kuona hao wote, wacha niolewe na huyu. Hali kadhalika wewe nawe, hatusemi yule ndio mzuri wa mwisho. Kwa maana hata bado tunazaa, lakini umeshaoa tayari, hatukupatii mwingine. Lakini familia zingine zitazaa wanawake ambao ni wazuri zaidi. Sasa ule uzuri wao zaidi usikutatize wewe na familia yako. Hatutaki kusikia kuwa huyu ameambiwa arudi kwa sababu ana mwanamke mwingine.
Nimerudi tena mara ya pili, rafiki yangu Mapinga. Vino nikuihedze. Ha? Rafiki mtsedzangu ama okay. Mimi nasikia kushukuru sana baada ya kusikia rafiki yangu Mapinga unamuoa Lydia. Wajua Lydia anamhitaji ni mjombangu. Ni mjombangu huyo, mtoto wa dada yangu. Dada yangu mdogo wangu. Sasa mimi ninashukuru kwa sababu toka nisikie, nilisikia kushukuru kwa kuwa sikusikia shida toka tujuane Mapinga wewe. Sikusikia matata yako. Na hivyo hivyo sikuona shida ya Lydia kulingana na ujana wake. Ninamsifu yule mtoto. Hata iliposikia sikusikia kujuta, maana nyote nilikuwa na ushuhuda nanyi. Sasa basi, mimi ninajua maisha ya ndoa na ninashukuru Mungu, wale niliojaliwa kufunga nao ndoa niliishi nao vizuri.
Mungu ni shahidi wangu. Nilifunga ndoa mara mbili. Wa kwanza alipita, nikafunga ndoa ya pili. Wa pili akaondoka, nikaoa. Huyo sijafunga ndoa naye. Maisha ya ndoa ni mazuri sana. Kesho mtapata certificate ambayo ni kithibitisho katika maisha ya ndoa. Lakini nataka nimwambie, simtishi. Ile certificate ina thamani kwa watu wawili wanaopendana, lakini haina thamani kwa wawili ambao hawapendani. Haina thamani. Kwa hivyo ninashukuru na ninawaombea. Mambo haya aliyeyaanzisha ni Mungu kwenu nyinyi wawili, na ninaamini kufikia kesho atayakamilisha, sababu vile alianzisha mlikuwa mumemjua, na nawaombea muendelee kumzuia. Vile mlivyomjua muendelee kumzuia, atazidi kuwaongoza katika maisha yenu. Mimi katika maisha yangu sijui kupiga mwanamke, sijui kutukana bibi yangu, na kama ninaongea uongo mtaa unaweza kusema. Sijapiga bibi yangu, sijatukana bibi yangu. Hata huyo niliye naye yuko hapa anasikia yale nayoongea. Maana kupiga si suluhisho. Na maisha yalivyo magumu, unaweza sema ngoja ni muadhibu, umpige kofi moja anguke, hutaachwa na sheria. Kwa hivyo nataka nikwambie Mapinga, na kupongeza mjomba. Sijasema kumwambia Mapinga kupiga si suluhisho ili ukamchezee. Ninaomba vile mlivyoanza muendelee vizuri, na mtakapoishi vizuri mtashangaa na baraka za Mungu, mtabarikiwa sana. Mungu haangalii nyumba ambayo ina matatizo saa zote, kugombezana. Mungu anageuza shingo yake hivi, hata angalia pale. Lakini ninawashukuru kwa sababu naweza sema kwa wasichana, we ni mjomba wangu wa kwanza. Ninaombea hao wengine waige mfano wako, ili turudi tena na tena na hata mahali kwengine. Mungu akubariki sana Lydia. Sina ushuhuda ubaya na wewe wala rafiki yangu Mapinga. Siwezi kuwazungumza ubaya, maana sijawaona wala kusikia. Labda niwe nafichwa basi, lakini katika moyo wangu ninashuhudia mbele ya Mungu. Sasa ule ushuhuda niliowajua nao, Mungu akawazidishie.
Habari ya jioni. Basi kwa majina yangu mimi naitwa Janet Charo, na huyu ni mjukuu wangu ambaye ananipenda na nampenda. Lakini la zaidi, mimi sina mengi. Nataka ni kuelewana, kupendana na kusikizana. Litakalokosekana hata kwangu mkilileta nitalisuluhisha. Kwa hivyo mengi yana ninyi, mengi yana Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atupe heri na baraka. Kwa hivyo nyinyi nitawaita ni mashemeji zangu, huyu ni mjukuu wangu. Hayo yanatosha. Mengine.
Ukala unamwambia kare haho gonya kuno kuzeni. Wewe vipi wewe?
Nasikira raha nyinji hata naanza kumuhagi mwanangu mwanzo beni nene.
Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa. Achehe! Ache hoya! Naona kwa madzina mdzagapata ukala mimi naihwa Rita wa Joseph Charo Ndiro. Mwanangu muhendzwa sana uya. Te mwenye anamanya vizho maana adzanitsunza na mimi dzamutsundza.
Ni muda munji nidzakeresi naye. Hata mameye mwenye were kuku ni hera namba mimi dzagonya koga mikono na manyana mameye ko watamu. Na were k'ana kosacho uyo mwanangu. Na mwanangu ni mwanangu wa kuhenza kila mutu. Ni mwanangu ara na heshima. Mutite mubomu. Uyo mwanangu. Bere roi. Mwanangu mwanzo aro kudzakala ndizhodzire manywa unamboza mali. Mwanzo nasikira utsungu. Nikiamba mwanangu anenda yuyu. Tunda rangu ambalo narihenza moyoni wangu rinenda. Ela ni lazima mujazi wa kiche kala nahalirwa mwanawe. Na anamanya ni tunda rera mana. Ni lazima moyo ndasikira gudu. Be mimi nasikira gudu. Monda nini hata rero. Uyo mwanangu. Lakini nagonya kurichira kamare kwa sababu wagonya kuungana mikono na siswi. Nakupa mwanangu uwe. Mwanangu ende ukanitsunzire. Here za viraro jofa mutsunza hata wana wokimono kifahirwa. Akikalaza kukosera mwanangu, keresi naye, unene naye ndani ya nyumba. Ala mkono wa haraka na kupiga kare. Sikupere ng'ombe. Na kupa muda mware wa mutsagula mwenye kutsagulirirwo yaho. Wa mutsagula mwenye. Na viraro jofa mutsunza hata wana ukifahirwa. Kamutsunze vire amba jofa mutsunza sisi. Naona nanisikira uwe. Tototo. Ni lazima. Ni gago tu. Nasikira kwa henza nyosini maana vivi mzagaluka mwanangu. Na mwana wa kilume vivi ariye nadimeka zinyetera vivi. Nzagamba ya kwanza ndiwe vivi udzaningiza udzanivala nokanivisha koti. Boza nivisha koti ridzo sana. Maana ndiye mwana wa kwanza arefu namfungisha ndowo ya. Ndonona kila mumwenga ni vigelegele. Njera jera mamukari asena hosine. Achehe. Ache hoya. Furaha sana. Harusi tuko nayo hatuna. Machero funa kupaka kanisani kwa mikono miiri yose. Funa kupa. Mana faridhika. Herarijo mwana wehu waridhika na uwe. Na sisi wareka funa budi furidhike ni fuhokere mali. Na sisi hokere kwa sababu mwahenza nenye mkitsagula nenye kuko. Sinowereka fuho. Na nahenza rohenzo riro berende kakale visho tamonda ndani ya nyumba. Nikizafika haho mumanye mameye Lydia zafika. Mwanzo kukala chau cheu mkale chau cheu. Mwanzo mimi nije mimi. Hata nuke na nguma haho ni manye mwanangu wa kwenda mudzi ariyo hata mimi mwenye nami napigira saluti. Ni gago sina manji machache.
Lanukia mji wote.
Baba, bariki hii keki iliyo mbele yetu, kaibariki uitakase, tukapoenda kuikata, Mungu acha ukawe pamoja nasi. Tumeomba hayo, asante.
Ukikuja kwa wedding umekuja kucelebrate. Sawa, na mimi kuimba, mimi sauti yangu ni moja tu, si ni wengine wote tunajua nyimbo ya keki. Haya tuimbe. Kata keki, kata. Aha, anakata keki pale na msaidizi wake anamuongoza vizuri kabisa. Kata keki. Kata keki. Kata tule. Wake. Amesema okay, inaweza kuwa vice versa, lakini amesema the honor yenye ako nayo. Unajua yeye ndiye anajua kile amevuna kutoka kwa msimamizi wake, anajua kile amepata, ana prefer kumpea msimamizi wake kwanza, na hiyo ni heshima, si ndio? Mama comes first, si ndio? Ndio mamake anamsaidia katika ndoa. Sasa si mambo tu ya kuishia hapa, si tunaenda tukiendelea mbele. Kwa hiyo atapeana kwa msimamizi wake, na akipeana keki, jamani, si tushangilie. Haya, wacha alishe msimamizi wake. Mlishe, mlishe mama, mlishe. Huyo ni mamake kwa ndoa. Amlishe mama. Shangwe na vigelegele jamani. Inapendeza, inapendeza sana. Tazama jinsi wanavyopendana, inapendeza jamani. It's wonderful. Sasa angalia, umeshika kweli vile nilikwambia. Anamwambia kesho mambo ni hivyo, si kupeana hivi hivi. Vigelegele jamani. Haya. Wamefika tayari. DJ kidogo wamefika. Wataenda tu direct kulishana keki. Heshima ifuate. Lydia ametuonyesha vile kunaenda, si ndio? Haya, naona naye bwana harusi amefundishwa akafundishika na anafuata vizuri. Yeye yale mahubiri naona atayashika vizuri kabisa. Ameshika shangwe na vigelegele jamani. Hajampa ndogo, amesema ni kubwa sana. Zegeda. Haya. Hapo ni sawa kabisa. Chaguo la sawa kabisa. Inapendeza jamani.
TMC Production.
Chonde chonde sasa, hapo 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 hapo, wapi Charo na Lydia wamependezana walai. Shua shua Lanso Wino, leo ni leo, sote tufurahi, harusi nzuri twaiona yake Lydia na Charo, kweli wamependeza, hatuna la usemi. Zetu sisi ni shangwe, tumo furani, kwa Mola twaombea maisha mazuri. Dada Lydia umpende, Charo ndiye wako, nawe Charo umtunze, hali kadhalika. For richer, for poorer, for better, for worse, upendo ukadumu. Baba Justus na Mama Riziki anakuhasa kwa maenzo, mkaishi soyo soyo, enzo rena rikadume. Utamu wa moyo usiende kwa mwengine, nami nikupende, niwe mchoyo simpe mwengine. Lydia unipende, utamu wa moyo usiende kwa mwengine, nami nikupende, niwe mchoyo simpe